Ripoti ya CNN imetoka, my friend. Ripoti ya CNN imetoka. Kweli huyu mama hana roho. Inasemekana polisi walikuwa wanazuia madaktari kuwatibu wale waandamanaji walioumia katika protest. Walikuwa wanaambiwa msiwatibu. Watu walikuwa wanabebwa kama bado wanapumua, wanapelekwa mochari direct. Yaani unaingizwa mochari kama bado unapumua. Huyu mama utaweka sura yako wapi? Dunia inakuona, utaweka sura yako wapi? Ripoti ya CNN imetoka na dunia nzima inaangalia. Utaweka sura yako wapi, Mama Samia? Yaani watu badala daktari atibu mtu, mtu anapelekwa mochari kama bado ako hai. Ripoti ya CNN inasema hivyo. Tumeona madikteta Afrika, lakini hatujaona kama wewe Mama Samia. Eh? Mtu atapelekwaje mochari kama bado anapumua? Yaani unaingizwa mochari kama bado unapumua, bado unaweza ona. Eh? Lakini hali yako yani, damn it.
We've got some breaking news. Listen to this. The international media are compiling videos of atrocities that happened to the events preceding the 29th October Tanzanian elections and even after that. And let me tell you, it is about to get wild. Why? Because the international media are preparing for the world to see what happened during the Tanzanian massacre. Stay tuned.
It is true. Ripoti ya CNN imeshatoka. Now, Samia Suluhu, she is in deep trouble. Kwa wale ambao wamewatch hiyo documentary ya CNN, ai, mambo huko Tanzania ilikuwa mbaya sana. Just imagine, inadhihirika ya kwamba those police who were doing the massacre, they were under direct command of Samia Suluhu. The police force wenye walitumika kule, wale walikuwa wanaingia kwa manyumba ya watu ile usiku ya kupiga kura, and after voting walikuwa wanapokea direct command from Samia Suluhu. The door-to-door exercise of massacre ilikuwa overseen na police za Tanzania. Just imagine, watu walikuwa wanapigwa risasi, mtu hajakufa alikuwa anapelekwa mortuary direct na alikuwa anapumua. I never thought that women leadership inaweza kuwa namna hii. So we are calling upon the international community to take swift action against Samia Suluhu, because that is crime against humanity. Leave alone that Samia Suluhu that she is complaining about ati hatakuwa anapokea loans from the Western countries. Samia Suluhu want to tell you that hizo nchi za kigeni, they don't joke around with human life or crimes against humanity. Hiyo hata uende ukiwa umepiga magoti hakuna. Kudhulumu haki za binadamu, hiyo kwao ni mbaya sana. Ai, Samia Suluhu, Samia Suluhu, really?
We've got some breaking news, and Samia Suluhu might be in trouble here because now it can be proven that some section of rogue Tanzanian police were given orders to go to the houses of Tanzanians and point blank range kill them with bullets. Now, this has been done with CNN. CNN have done what you will call a geolocation satellite proving. They have proven that the videos which were circulating online about the police from Tanzania using a brutal force against its citizens at night when there was no lights, there were no internet, they can now prove that these atrocities actually happened. And the Tanzanian massacre is true. This may land Samia Suluhu in problems.
Larry Madowo ametoa ile story ya Tanzania kule CNN na kuambia ile ni moto kama pasi. Unasema kama maandamano ilikuwa Kenya ilikuwa hatari. Nakwambia ile ni moto. Hebu search hiyo CNN about Tanzania.
Watanzania, natengeza hii video kwa ajili yenu. Huwa mnaona video zangu, so natengeza hii kwa sababu yenu. Msikubali kupigana kwa misingi ya dini. Wakristo na Waislamu, msikubali, kwa sababu inaonekana hiyo ndio kitu inapikwa sahihi. Mwanze kuconcentrate na mambo ya kupigana kwa dini, msahau mambo ya huyu mama. Na huyu mama, CCM imeongoza Tanzania kwa muda, na rais wenye walikuwa chini ya CCM wakati huo hawakutia ile doa Mama Samia ameweka CCM sahi. CCM sahi iko na doa kubwa sana, doa yenye kutoa ni ngumu. So msikubali kupiganishwa kwa msingi ya dini. Waislamu mwanze kuchukia Wakristo na Wakristo mretaliate. No. Nyinyi wote ni kitu kimoja, na msisahau mission yenu ni gani. Adui yenu si dini ya mwingine. So msipigane kwa msingi ya dini. Don't do that. The moment mnapigana kwa msingi ya dini, mtakuwa yule adui atakuwa mission yake imekuwa accomplished. Don't lose focus. Don't lose focus.
Ile ripoti ambayo ilikuwa inafanywa na kina Larry Madowo, majamaa CNN, imetoka na it was of course walikuwa wanataka kuangalia some of the post election violence ambayo ilifanyika.
Ehe. Ndio. Yes.
Is it post? Is it pre? Is it hiyo?
It cuts across.
It cuts across, eh?
Ndio.
Lakini unajua ile yao ilifanyika wakati uchaguzi unaendelea actively.
Ndio.
Sasa nakumbuka kipindi kile, hii hapa watu walimuuliza Larry Madowo, why don't we see you in Tanzania? Because ikifika ni wakati wa kufilm hivi vingine unakuaga always present.
Aha. You're always present.
Akasema unajua ile nchi mwanzo sisi kuingia kama watu wa press ngumu.
Ndio. Okay.
Kitu cha pili, media Tanzania kidogo imekanyagiwa.
Imekanyagiwa.
Kwa hivyo hata hakuna kitu tutachukua.
Ndio.
Utaingia hivi and probably utafanyiwa whatever kilifanyika kina nani? Kina Boniface.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo we couldn't risk it.
Okay.
So what they did instead, baada ya zile vurugu kidogo ama election kuisha, Samia Suluhu kuapishwa, wakasema tutumieni kanda, tutumieni picha, tutumieni audio, yani any evidence ya kuonyesha waziwazi kwamba this actually happened in Tanzania.
Ndio. Picha, audio, anything is yes.
Alafu sisi tuta verify and then we will come up with a conclusive report, an investigative piece kuonyesha vile mapolisi waliua protesters in Tanzania, signs of mass graves used to conceal that brutality.
Story. Ndio. Okay. Ndio. Okay.
Alafu pia wapata forensic analysis ya mavideo kupitia satellite imagery, and wakazungumza na more than 100 Tanzanians for this report. Wakasema kwamba pia we reached out to the Tanzanian government and police to comment, lakini of course mambo alizama, kuna aliyejibu.
Wakazama. Wapi? Kwa maji.
Na mpaka sasa hivi kuna familia by zinadai haki. Yani I think this thing it cuts across because kuna ile tume ambayo it was formed ya kuangalia ati wale mayouthman, wale maGen Z walikuwa wanataka nini, kwa nini waliamua kuandamana,
Yes. Walikuwa wanataka nini exactly? Waliprotest kwa sababu gani?
kwa nini watu waliamua kupora na kufanya nini.
Ndio.
Iligeuka ile statement from foreigners ndo walikuwa wameleta vurugu, sasa imefika kwamba ni wao wenyewe maGen Z wa TZ.
Yes. Ndio watizi sasa.
Imegeuka ile step because unakumbuka mara ya kwanza ilikuwa sijui ni wanatoka nje,
Wasema oh, wanatoka hapa majirani hapa. Wamekuja hapa kuandamana. Wanataka kuvuruga nchi yetu.
sasa hiyo imesahaulika, tumeondokea hiyo, sasa imekuwa ni kweli Gen Z wa papa hapa.
Tumeondokea hiyo. Kwamba maGen Z wa Tanzania waliandamana, walileta vurugu. Sasa yani story is changing.
Stories changing, but I don't know if this is enough. Kama hii ripoti ya CNN kweli inatosha, kwa sababu unajua wakati mwingine kuna ile kitu inasemekana too little too late.
Yes.
Kwamba ni sawa, ndio it's good, lakini tena pia hii it is not first hand reporting.
Yes. It is not, kwa sababu sasa ni kama ni tunaambiwa, nimeambiwa kwamba Mkamburi, nimeambiwa kwamba Jafe.
Nimesikia, nimeambiwa, ndio.
Lakini haileti oomph.
Iko tofauti sana na mtu kuwepo kama
It's not pale pale live aseme niko Mbeya.
ndio.
This is what is happening in Dar es Salaam town.
Very different.
It's not, it's different.
Kwa sababu hii ripoti ya CNN ni ripoti ambazo sisi wenyewe tushaona kwenye X, tushanga tumeona kilichofanyika, lakini pengine kuna mtu ambaye kweli hajaona.
As in tumeona kwenye mitandao, it's diluted. It's kwa mara ya kwanza naona kwa mara ya kwanza, lakini sisi, especially sisi wa Kenya, sisi ni watu ambao tunatafuta information na tunaangalia, tunajua ni ilifanyike hivi.
Ndio.
Sasa ukija sasa utuambie kwa mara nyingine kwamba it happened, hiyo inakuwa moshene, haina ladha.
Ina kale kaladha kidogo kanaisha, lakini kumbuka kwamba CNN is also an international media house.
Media, yes,
Kwa hivyo kuna mzungu sehemu yeye hana habari kilichofanyika kule Tanzania. Itakuwa ni mara yake ya kwanza kuona kwenye CNN, and this will be very damaging for them, by the way.
kwenye CNN.
Very damaging.
I know.
Kupata funding, watalii kwenda, itakuwa yani by the time I think they collect and gather, alafu na bado wanasema kwamba tarehe 9 Disemba wanatoka tena.
Ndio. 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 Hao wanatoka.
Ndio ndo wamesema, sasa sijui.
No, we cannot go to Serengeti this year. We are not doing there because, you know, there's a lot of violence ongoing right now as we speak.
Huo ni mzungu.
Yani wako nyuma. Unajua, we're going for wild beast migration. We ain't going. It's bird.
Hao wenye wanapanga kudemonstrate ni wa Tanzania tarehe 9.
Wamesema tunatoka tena.
Tunatoka tena. Sasa sijui kama watafanikiwa
Ama itakuwa tu sasa
ama watasusa, but I feel next time watu kama CNN, yani muwe kwa ground.
mjitume sana, ni muwe kwa ground. Kwani mbona hamuko Tanzania?
Ndio, muwe kwa ground. It gives a very different, na hata in fact hiyo reporting yao ingefanywa real time.
Real time. Alafu kwamba CNN mtupatie credit kama Kenya kwamba Kenya is the biggest democratic nation.
Kwa sababu hapa ndio mtaingia na mtaangalia.
Mtupatie Media tunasema kile, lakini media mtaingia mfanye whatever you want to do, mreport live. Hata Tanzania ingieni.
Lakini kule kwa Mama Samia wafikiri kuna mtu angekukubali wewe. Eti umetoka wapi?
Ati Larry Madowo.
Ati tumetoka CNN. Unaambiwa CNN ya nini?
Ya nini?
Hebu ondoka.
Ndo nini hiyo?
Kidogo kidogo umevalishwa gunia.
Leta kamera zako
Wewe. Na zinavunjiwa hapo ukiona.
Hizo kamera zako za takataka leta.